Tunaendelea inshallah. Wakasema hii wakati mmoja umeumbwa, maanake kuumbwa kwa mafupa na hapo kuna nyama, kuna vishwa, unavishwa mafupa. Wengine wakasema la, baina yao time ndogo sana tofauti. Baada ya kusha kuchunguza hiyo, mwisho wamefikia kwenye nini? Kuvishwa kwa nyama katika mafupa kunakuja mara tu baada ya kuumba mafupa, lakini inafuatia baada yake. Tabu ya nini kupata tabu? Walisema hii itatangulia, itakuwa itatangulia, lazima itakuwa wakati mmoja mafupa pamoja na nyama, hivyo ndio wameshika kwa muda mrefu maneno hayo. Walipokuja wakagundua la, iko difference in time, time ndogo tu ambayo inakuwa inaelezewa kwa fa, basi hapo hapo akanini kavisha. Wakasema haya ndio maneno yalikuwa sahihi hasa, kwamba wakahakikisha katika uchunguzi wao kwamba fi'lan kuvishwa kwa nyama katika mafupa kunafuatia mara tu baada ya mafupa kwa tayari. Fakasawna al'idhama lahma, tukavisha nyama mafupa haya. Thumma ansha'nahu khalqan akhar, ikisha tukamumba binadamu mwingine kabisa. Fatabarakallah, fatabarakallah, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Basi ametukuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye ni mbora wa waumbaji, ni mbora wa waumbaji. Ikiwa binadamu anaweza kutengeneza kitu, Mwenyezi Mungu mtengenezaji mkubwa. Akatumia neno hili ahsanul khaliqin, mbora wenye kutengeneza. Hal maana yake kwamba binadamu anaweza kuumba, lakini Mwenyezi Mungu kawashinda wa kuumba? Astaghfirullah, la. Lakini msije mkapotea akili mkaona kwamba binadamu anatengeneza hichi anatengeneza hichi hodari, ukafika stage ukamfanya binadamu kama Mungu akanaumba. La, wallahi, bora kuumba ni Allah, ijulikane kabisa. Kwa sababu maneno haya ukisema kwamba binadamu anaumba, akasema nini? Wanaambia watu wapumbavu wenye kuabudu masanamu, anaambia nini? Lan yakhluqu dhubaban walau ijtamau lahu, hawezi kuumba mnzi hata wakusanyike maprofesa ulimwengu mzima, wakae maelfu ya maprofesa, wakulete maelfu ya mazana yao, wajaribu kuja kuumba. Mwisho wao kuumba, wanaumba kitu kama robot, haina hata mwendo ovyo ovyo. Robot mnaona namna inavyokwenda, imekwama. Taibu, unaweza kutikisa kichwa mbio mbio, kufumba macho, kufumbua mbio mbio, subhanallah. Kama hakujatia maalumati ndani yake, kompyuta yake haiwezi kufanya kazi. Na binadamu kaumbwa kila kitu tayari, kishatiwa memory yake na kila kitu ndani, afanya kazi moja kwa moja. Akishafika umri wa bali tayari, au sivyo? Fatabarakallahu ahsan khaliqin, lan yakhluqu dhubaban walau ijtamau wa yaslubhum dhubabu shay la yastanqidhu minhu. Nzi tu akichukua kitu kidogo tuweze kukirejesha, kuchukuliwa akiweza kukirejesha. Pap katua nzi, pap kakamata kwenye mchuzi wa wali pale pale pale, akigusa tu kwa miguu yake ile sehemu ile, ule mchuzi wako mshaharibiwa, kishajaza ma microbes pale, wadudu, kishabadilika kile mchuzi sehemu ile, kisha kwa kitu kingine. Unaweza kukirejesha neno kwa mchuzi tena, na ilhali kishabadilisha substance katia, imeshatokea chemical reaction, ishabadilika. La yakhluqu dhubaban walau ijtamau lahu, na ukitaka kumrejesha tena kuchukua yaslubu dhubabu shay la yastanqidhuhu minhu, hawezi kukirejesha kutoka kwake. Dhaufa at-talibu wal matlub, mwenye kuabudu, mwenye kuabudiwa, wote madhaifu, wala na maana. Kwa hivyo hapa tunakuja katika nini? Fatabarakallah. Inasemekana kwamba Umar Khattab aliposikia maneno haya akasema fatabarakallah ahsanul khaliqin. Alafu Mtume akamwambia abshir, Mwenyezi Mungu amemalizia maneno kwa hayo hayo kauli hii, fatabarakallah ahsanul khaliqin. Kuna wanaopinga wasema la, haiwezi kuwa haya maneno Mwenyezi Mungu, kuna wanaosema naam, imekuwa. Almuhim, fatabarakallah ahsanul khaliqin. Kwa hivyo binadamu anapoambiwa maneno kama haya, akisha kuja wa thumma innakum ba'da dhalika lamayitun, ikisha baada hapo mtakufa. Anaweza mtu kataa? Hawezi kukataa kufa, lakini anaambiwa thumma innakum yawma alqiyamati tub'athun, siku ya kiyama mtafufuliwa. Hilo mlolipinga, tazameni yote nilokuambieni kabla, hayo yote unayokubali, unaona utukufu wangu mimi muumbaji, unakataa tubathun, na hali ninakwambia nitakufufueni, nitakufufueni. Na amri jambo lilokuwa naba al-azim alladhi hum fihi mukhtalifun, hiya nini? Yawm al-ba'th, kufufuliwa, yawm al-hashr, mkusanyiko mkubwa mbele ya haki, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, siku ya kusimama mbele. Haya wanakataa, sio kwamba wanajua kwamba hawezi, la, wanakataa kwa sababu wako tayari kuamini jambo hilo, wakavunja stare zao, wanakipinga maksudi, sio kwamba hawajui.
Na wanatafuta sababu za uongo. Kwa hivyo tunakuja katika aya tunasema, waqalu aidha dhalalna fil ardi ainna lafi khalqin jadid. Naendelea Surat Sajda. Waqalu aidha dhalalna fil ardi ainna lafi khalqin jadid bal hum biliqa'i rabbihim kafirun. Naam. Wanasema sasa katika aya ya 10, waqalu aidha dhalalna fil ardi aina la fi khalqin jadid, hivyo sisi baada ya kwisha kupotea potea chini ya ardhi, binadamu anakufa, roho inatoka, mwili unateketea, una decompose, inatoka magesi, inatoka nini katika mwili wake, mpaka unarejea reverse, kinyume nyume, kuanzia mwili aliokuwa nao, mwanzo ulikuwa tin, turabu na tin, baada ya maji na tin, ile ikawa hama masnun, hama masnun ikawa nini, salsal kalfakhar, halafu ikapulizwa roho, baada ya kupulizwa roho ikawa binadamu kama alivyo, halafu akawa insan kamili. Huyu insan kamili kitu cha mwanzo kinatoka nyume nyume, ile roho ilikuwa mwisho ndio roho inatoka mwanzo. Baada ya kusha kutoka roho, binadamu anaanza kudecompose, inabadilika, mwili wake unateketea, unaondoka ndoka, vinatoka kwenda hewani, vinakwenda gesi gesi, vinabakia katika ardhi, maji yake yanakaukiana, halafu unabakia ule mchanga kama alivyo mwanzo. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kama alivyo tena, kadhalika alkhuruj. Hivyo ndivyo watakapotolewa katika makaburi yao. Kwa hivyo binadamu waqalu, wanasema aidha dhalalna fil ardh, baada ya kusha kupotea chini ya ardhi. Kupotea vipi? Yani binadamu anakufa, hewa inakwenda hewani, inatoka kama dioxide na nini mwili, halafu maji yake yanakaukiana, halafu unakuwa kama mchanga kama ulivyo sasa. Sasa sehemu gani imekwenda juu, sehemu gani umeingia ule mchanga, limekuja upepo, vumbi limepotea, limekwenda huku na huku, mafupa yalikuwa yameoza oza, yamelegea, yamekuwa laini kama mchanga, unavurugika kama mchanga. Kila kitu kinapotea. Kuna kitu unaweza kukusanya wewe ukakeka pamoja tena. Imetumika neno dhalal, dhal yadhal, nini, wanapotea katika ardhi. Waqalu aidha dhalalna fil ardhi, baada ya kusha kupotea katika ardhi. Kila sehemu ikienda sehemu inapotaka, ilikwenda hewani, ilikwenda kuchukua na upepo kwenda huku. Aina fi khalqin jadid, kweli unaweza kukusanya huyo Mungu wenu? Astaghfirullah. La fi khalqin jadid, tukapata nini? Maumbile mapya tena, tukawa kama mwanzo. Lakini Mwenyezi Mungu anasema problem sio kwamba wao haamini, kwa sababu wanajua vipi tumewaumba mwanzo, na kuumbwa mwanzo kugumu zaidi kuliko kuumbwa tena kwa akili ya kibinadamu, sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakwenda pamoja na akili ya binadamu pale kumfahamisha tu. Na la khalqu nini, kuumba tena ni wepesi zaidi, ahwanu ilayhi, bali sio ahwanu kwa Mwenyezi Mungu hakuna kitu kigumu. Kun fayakunu kinavunja kila kilichokuwa kigumu kinakuwa chepesi. Tena kwa wakati wote mrefu unaofikiria Mwenyezi Mungu, kun hapo hapo ikawa kun fa hapo hapo yakunu inakuwa. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anaposema kwamba hawa watu wanapotetea kwamba hakuna kufufuliwa baada ya mchanga kwa hivi na hivi, kama yule As ibn Wail sinani alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akashika mafupa akavuruga hivi, atazum ya Muhammad, unajitia kwamba sisi tutarejea tena baada ma kunna ramim, tushakuwa nini, mafupa yaliyolainika, msharegea, mpigwa na miaka, alafu tushakuwa ramim, mchanga tena. Wadharaba lana mathalan wanasiya khalqa, hatupiga mfano kasahau vipi kaumbwa. Qala asa man yuhyi al'idham wa hiya ramim, nani anaweza kufufua mafupa yameshakuwa ramim, yani yameshavurugika, yameshaoza. Qul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, atakayehuisha yule aliyeanzisha mwanzo kuiumba ndio ikaja duniani. Akaambia kwanza kabla kushuka yeye, akaambia naam, atakufufua tena, atakurejesha tena maisha yako, halafu atakutia motoni. Kamjibu hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam As ibn Wail. Halafu kisha akamsomea hizi aya za surati Yasin, qul yuhyiha alladhi anshaa awwala marra wa huwa bikulli khalqin alladhi alim. Tayeb, kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anaambia waqalu aidha dhalalna fil ardhi, wanatafuta kisebusebu, wanatafuta maneno udhura kusema tushapotea, sijui vumbi limekwenda huku limechukua mchanga huyu, binadamu yule mwili wake yule, baada ya mwaka tu miezi tu mshapotea potea, wala hatujui uko wapi. Ndio kwa akili zako, kwa uwezo wako, kwa elimu yako, kwa ujinga wako huwezi kukujua, lakini kwa elimu ya Mwenyezi Mungu na ujuzi wa Mwenyezi Mungu na uwezo wa Mwenyezi Mungu na nguvu za Mwenyezi Mungu na hikma za Mwenyezi Mungu, anaweza kufanya chochote anachokitaka.
Bali Mwenyezi Mungu anaambia hapa, waqalu idha dhalna fil ardi aina fi khalqin jadid. La, sio hivyo. Asbal hum biliqai rabbihim kafirun. Wao kule kukutana na Mwenyezi Mungu, kusimama mbele yake kwa ajili ya hisabu kwa mambo waliyofanya duniani, wanayakanusha, wayataki. Biliqai rabbihim kafirun, sio kwamba kurejeshwa tena, uwezo wa kuumbwa tena sio problem. Wametafuta kama ni kijisababu wakaweka mbele, lakini Mwenyezi Mungu anakashifu ndani ya nia zao, wakaambia bal hum biliqai rabbihim kafirun, yakfuruna bilwuqufu amama Allah, yakfuruna biyawm alhashr, wanaikataa na kufuru siku ya kusimama mbele ya Allah. Bal hum biliqai rabbihim kafirun. Unaona namna gani Mwenyezi Mungu anavyotoa siri zao hawa, eh? Imefahamika, eh? Kwa sababu ingelikuja kwamba nini tukishapotea vipi na khalqin jadid, eh? Ingelikuja bal huwa qadirun ala dhalika, au sio mweza, lakini la biliqai rabbihim kafirun, kaenda kwenye ile ini hasa la suala ambalo wanalikimbia hawalitaki makafiri. Bal hum biliqai rabbihim kafirun. Tena alafu kutilia nguvu haya maneno anaambia qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Pale pale thumma ila rabbikum turja'un. Qul, waambie sasa hivi watisha sasa. Qul yatawaffakum malakul maut, atakayekufisheni huyo malaika wa kufisha huyo malakul maut atakuja kukutoeni roho zenu. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, ambao aliwakilishwa kwa ajili yenu, aliowekwa kwa ajili yenu tu malakul maut. Haya, nenda kikosi chako malakul maut, leo siku ya leo anza saa 12 asubuhi, nenda nchi fulani kawatoe watu kadha kadha kadha, nenda nchi fulani kadha kadha kadha. Amri kwa wakati, kwa sekunde. Kwa nini? Hakuna kwamba petroli leo hamna, sijui kitu gani hakuna, gari sijui njia, mna magari mengi njiani, hakuna pa kwenda. Wallahi kwa spidi ya fumba fumbua kwa wakati, kama siku ile alipokwenda kwa Nabii Suleiman akasema, huyu mtu mbona mimi hajanikalia uzuri, hebu amrishe upepo nipeleke India au wapi mbali naye, huyu mtu naona kanikalia vibaya. Na huku kumbe malakul maut anashangaa, huyu mtu vipi, mbona yuko hapa? Nimeambiwa baada ya dakika 2 nikamtoe roho Bahari Hindi, vipi yuko mbele yangu huyu mtu? Lakini amri ya Mwenyezi Mungu najua ni wacha nende. Huku anayeamrisha Suleiman mpeleke kwa upepo, alikuwa na control upepo, mpeleke pahala kadha, na kule pop kafika malakul maut. Hapa ndio nilipoambiwa nitakukuta. Ambia subhanallah, huwezi kukimbia, ushawekewa wakati wake, pahala pake, kila kitu lazima. Subhanallah, bal hum biliqai rabbihim kafirun, kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, amewekwa amewakilishwa kwako. Unapokwenda skena inakutazama tu, wapi unakwenda, ehe, na ukiamka asubuhi unakwenda wapi? Unafuatwa tu wewe, bado siku moja na nusu unakwenda wapi? Unangojewa, unangojewa. Ikifika sekunde yake hata habari, yuko barabarani puka anguka, yuko kajwa kiti puka anguka, kalala puka, roho imetoka, au sio? Kwa vile mfumo anaotaka Mwenyezi Mungu kutoa. Allahumma rzuqna husna khatima wal qabul, Allahumma rzuqna husna khatima wal qabul, Allahumma rzuqna husna khatima wal qabul. Kwa hivyo hapa wukila bikum, yani anakuchungueni, anakwenda kakutieni katika skena yake, anakutazameni, hamwezi kutoka, ana rada yake, anakuchungeni. Kul yatawaffakum malakul maut, na hapa akasema yatawaffakum malakul maut. Ikiwa malakul maut aliyokalifishwa hii na malaika wenzake muawinu wanaomsaidia, ikiwa Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha kama ilivyokuja katika sura Zumar, au ikija tawafathum rusuluna, wajumbe wetu wameua rusuluna, imekuja malakul maut, imekuja Allah yatawaffa al-anfus, hawa wote, haya yote الصدر إصدار الأمر، amri kuu inatoka headquarters, halafu headquarters tanfidh, implementation, execution inafuata na kila aliyokalifishwa kazi, ikiwa malakul maut, ikiwa wasaidizi wake, ikiwa nani, ikiwa nani, lakini hasa amr Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu ndiye anayefisha inapofika wakati wake. Wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, anaqilisha na kuwalazimisha juu ya waja wake wote anapotaka Mwenyezi Mungu. Wa yursilu alaikum hafadha, anakuleteni wanaokulindeni. Hata idha jaa ahadakumul mautu, hata ikifikia wakati wake mtu kufa, tawaffathu rusuluna, Wajumbe wetu ndio wanaofisha. Wahum la yufritun, hawabadilishi wala hawaendi kinyume amri. La yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wan-nahar. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayursilu allati qada alaiha al-maut. La fayumsiku alladhi qada alayhi, yumsiku, anaikamata ile roho ambayo ukishaipitisha amri kwamba hii itoke sasa hivi. Ama wale wanakuja akaamka asubuhi wenzao, Mwenyezi Mungu kishatoa amri, wa yursilu al-ukhra, lakini ila ajali musamma, mpaka wakati maalum. Subhanallah. Kwa hivyo tunasimama katika aya hii, qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turjaun, ikisha mtarejeshwa. Turjaun, mushtarjiuna, mnarudi, mtarejeshwa. Hakuna mmoja atakayekurudi kwa Mwenyezi Mungu, mtarejeshwa, mtarejeshwa. Thumma ila rabbikum turjaun. Kwa hiyo maneno haya mazito naambiwa wenye kukanusha haya ili wajiweke tayari.